Yes, mambo vipi? Naamini ukiingia kwenye moyo wa Clement Mzize sasa hivi, naamini katika kitu ambacho moyoni mwake anakichukia basi kuchezea Yanga. Siku zote mtu ambaye anakuwekea kizingiti kwenye ugali, huyo ni mbaya sana. Haijalishi nini, haijalishi nini, hata kama mama yako mzazi anakuwekea kizingiti katika kupata wewe mafanikio, huyo ni mtu mbaya. Ndio kwa Clement Mzize. Mzize ofa zinakuja, Yanga kila siku wanapandisha hela kubwa tu, yani mpaka itafika bilioni 20. Lengo tu Mzize asiondoke. Hivi fikirieni, pigeni hesabu ndogo, dirisha la usajili likafungwa na Mzize akabaki kwenye klabu ya Yanga, hivi nyie atakuchukulieni vipi? Haya, kuna mtu mmoja nimemsikia wakala wa Mzize Jasmine anasema kuna mtu mmoja anamlazimisha Mzize asaini, alafu kwenye mshahara wa Mzize 10% achukue yeye. Yaani nguvu anatoa mtu mwingine, wewe upate hela kiurahisi tu. Anaumia yeye uwanjani, wewe upate hela kiurahisi 10%. Yaani kama analipwa milioni 100, 10% milioni 10, yani kila mwisho wa mwezi huyo mwamba awe analipwa tu. Hata huruma hamna washikaji. Kwa hatua aliyofikia sasa hii ni mbaya. Muuzeni Mzize akafanye maisha yake. Yaani muuzeni, hebu mwacheni bwana, mwacheni aondoke kwa amani, ili akaitangaze vizuri hata bendera ya Yanga huko anakokwenda. Lakini kwa staili hii kila siku ofa hii inakataliwa, ofa hii si Yanga wanataka hela kubwa zaidi. Zitakuja hela kubwa, lakini kwenye ligi ambayo haina ushindani. Leo akienda nani Mzize Qatar, kuna ushindani? Mzize ndoto yake kucheza mpaka Ulaya. Leo nampeka Qatar, kuna anakuona kufanya nini?